Mvutano wa vuta ni kuvute unaendelea kushuhudiwa kuhusu ni kikundi kipi kitakachoandaa mkutano wake katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi, upande wa CORD ukishikilia kuwa ulikuwa umepata kibali awali, nalo kanisa la Prayers Beyond Boundaries Ministries likisema kuwa linanuia kufanya maombi yao hapo. Akiwa amehudhuria ibada katika kanisa moja huko Mombasa, kinara wa CORD Raila Odinga alisema kuwa nia ya wana CORD ni kuandaa mkutano wa amani wala si siasa.
We want Madaraka to unite the people, not to divide them. So you have said on Madaraka Day, we don't want to talk politics. We want to talk about unity. We want to pray about justice, truth, justice, peace and reconciliation, so that our country can be united. This country is much bigger than all of us. It's not about Raila Odinga or Uhuru Kenyatta or William Ruto. It's about the people of Kenya.
Hata hivyo, waumini wa kanisa hilo la Prayers Beyond Boundaries Ministries wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Irungu Kang'ata wamesema kuwa watajitokeza kwa wingi ili kuendelea na maombi yao katika bustani hiyo.
We are more than ready for us to attend that prayers meeting. We know the evangelist Lucy Wangui has booked days before ODM and CORD booked the event on that venue. So it is for CORD to cancel the event, but for us, we shall move. In fact,
Wanashikilia kuwa mhubiri wa kanisa hilo Lucy Wangui alikuwa amelipa fedha zinazohitajika kuandaa mkutano huo, huku wakiwataka wafuasi wa mrengo wa Jubilee kujitokeza na kushiriki maombi hayo. Nao wabunge wa mrengo wa Jubilee wamejitokeza na kukashifu vikali hatua ya upinzani CORD kupanga mkutano tofauti wakati wa sherehe za kitaifa.
Tujapata mtu anasema yeye atakuwa na Madaraka Day yake akipanga mwenyewe, na yeye sio rais wa Jamhuri ya Kenya, na tunajua Kenya hii ina rais mmoja. Vile vile tumepata hata kama Uhuru Park ingekuwako ama haitakuwako, haiwezekani kamwe mtu awe, hiyo ni kama kujitangaza rais wa Kenya.
Wanadai kuwa kinara wa CORD Raila Odinga ana nia ya kuvuruga taifa hili ili kujinufaisha mwenyewe kisiasa.
Sisi kama viongozi wa Jubilee tungetaka kusema kwamba siku ya tarehe 1 June, Madaraka Day will be celebrated in Nakuru. Otherwise, any other function is always and will always be celebrated at the county, sub-county level.
Aidha, wanautaka mrengo wa upinzani kusitisha mkutano wao siku hiyo ya Madaraka na kuungana na wengine katika kuadhimisha sherehe hizo za kitaifa. Diana Kendi, QTV.